Hello my good people, my good friends. Today niko na mood mbaya, sina mood ya kutoa video. Najituma tu juu I'm so much busy, I'm confused, bravo amenikera, nasikia kama roho yangu inakaa tu nafanya tu hivi. Kama mimi na watch na niko naona hivyo. Sasa what about yule ako pale anaona Bravo face to face? Yaani huyu jamaa ameumbwa design nyingine, anakopesa sana. Anakopesha sana. Sincerely speaking, this guy anakopesha. Yaani mtu amejaza. Amejaza. Huyu hata huyu mwenye friend huyu wao kwa boy kama huyu ni boyfriend wako. By the way, wanawake wengine wanapenda watu kama hao. Wamejaza hivyo. Hiyo ni kujaza ya setani bana. Okay, nimeona Senior Dave ako na hasira sana na Bravo. But senior, don't bring problem to your family members. Wewe hautaumizwa, lakini yale watakufanyia wa familia yako itakuwa more worse. So treat someone hata one time one day akipata nafasi ya kukidnap anaweza kuonea huruma, anasema ah, this person alinitreat au kunipiga alinitreat, lakini ukimpiga na hasira na apate nafasi ya kupata mama familia yako, lakini uko na hasira juu, kumbuka kitu ambacho alikuwa anafanyia baba yako, kumbuka kitu ambacho alikuwa anafanyia baba yako pale. Unajua hizo ndio vitu zinakuongeza hasira, but don't rush to kill him now. Hujapata maid, lakini at long last make sure umeua huyo jamaa. Even though I know, Fred is very bright. I know the reason why Fred said that he should not be killed first. Kama hukujua, now let me tell you. Number one, alikuwa anataka kujua ni nani anafund huyu jamaa ili wamuende. That's number one. Number two, ameficha wangapi? Number three, anafanya hii kazi nani na nani na nani, leave alone who is funding him. Unaelewa? So baadaye I don't know what will happen at the end. Baada ya Fred kujua hayo yote, I don't know what will happen at the end. So mimi nasema hivi, ndugu zangu, ni Senior Dave, usikue imekasirika design nyingine ambayo so Senior Dave, kuwa mpole, haraka haraka haina baraka, and don't now teach Fred how he will work. Just go slowly. I know that guy unamshika tu amefungwa, angetolewa nini hapo, hiyo studio ingewaka moto, ingewaka moto. Manake mimi na watch hapa na nimeogopa, na wewe kuna nguvu kwenda kushika shingo lake. Hiyo nguvu umepata wapi ndugu yangu? Kuwa mpole, you know, kila kitu itakuwa sawa. But uzuri anaongea. Nini angekuwa haongei ndio angekuwa mbaya. Lakini huyu jeuri, unajua huyu jamaa is like he was a soldier. So him being a soldier inamweka inakuwa na akili ngumu. So my good friends, oh, mimi najua OCPD atakujiwa. OCPD atakujiwa bila kujua amefikiwa vipi. Unajua unaweza kuwa mkubwa yangu, lakini niko na tactics ya kukufikia hadi nikumalize. So OCPD, be aware that wewe unakujiwa na kazi yako itaisha. Only if you have found out that wewe ndio unafund huyu ugaidi, yani yako mambo yako na kazi yako kwisha. By the way, you never know whether Fred can make Nairobi clean, kumalize magaidi wote. We never know. So let's just hope for the best that this guy ni mtu ambayo hata kumfinya Unaanza kumfinya na wapi? Unaanza kumpiga na wapi? Hiyo max ni inafaa itolewe kwanza. Hata ukianza kumpiga ngumi, unaanza kumpiga ngumi, unapiga ngumi na wewe ndio unaumia. That guy is very dangerous. So Dave, tulia, kila kitu itakuwa sawa. Huwa yeye ukishapata medwork,